أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila na hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Aya hii katika Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Rajab inatukokota kwenye kukumbuka msiba mkubwa na kifo kizito kilichotokea ndani ya haya masiku tuliyokuwa nayo ya mmoja kati ya wale maimamu 12 ya mmoja kati ya wale makhalifa 12 ya mmoja kati ya wale mawasii 12 ambao ndiyo warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi akatoa maelekezo na amri ya kukamatana na mwenendo wao na sunna yao, kwa sababu sunna yao na mwenendo wao ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatamka waziwazi kwa kusema, kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, wakamateni kisawasawa na tahadharini na kuzushazusha mambo. Muradi kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu ni hawa anaowazungumza Al-Imamu Al-Bukhari wal-Imamu Muslim na vitabu vyote vya Waislamu, ya kwamba al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12, al-khulafa'u min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12. Mmoja wao wa saba wao al-Imam Musa ibn Ja'far al-Kadhim, Kadhim al-Ghayz, Walafina anin nasi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bwana mkubwa huyu amefariki na kufa kifo cha shahada kwenye masiku haya tuliyokuwa nayo. Kwa munasaba huo, kwanza tunatoa pole kwa Waislamu wote duniani na hapa kwetu Tanzania, na hususan wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam. Lakini pia tunatoa pole zetu kwa maulama wetu wakubwa mujtahidun na marajii wetu wa kishia duniani, akiwemo kiongozi wa hauza na vyuo vyote vya kidini vya kishia duniani, Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'a. Lakini pasi na kumsahau kiongozi wa waumin, kiongozi wa Waislamu duniani, waliyu amri al-muslimin al-marja' naibu waliyu al-hujja al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'a wa saddada khuta. Katika abraz, katika watu wa kupigiwa mfano upande wa uchamungu na upande wa taqwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namba 2 ni Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na tunapozungumzia ya watu wacha Mungu na watu wenye sifa zote za takwa, basi wao ni nambari 1, basi wao ni viongozi baada ya Bwana Mtume. Na historia inatueleza katika watu wacha Mungu tunavyotambua sisi ni wana tariqa, ni watu wa tariqa, ndio watu waliomkamata Mungu na kuhakikisha wanamtaja Mungu muda wote na nyakati zote. Ukirudi kwenye tariqa zote, tariqa hizi asili yake zinagota kabla ya kufika kwa Mtume, zinagota kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Huwezi kuipata twarika ya kisawasawa twarika hiyo wakakosekana aimmatu Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio viongozi wa wachamungu, kwa sababu wao ndio milango ya wachamungu na mawalii wa Mungu. Aina babullah alladhi minhu yu'ta, katika dua nudba. Aina babullah, uko wapi mlango wa kufika kwa Mungu? Ili kufika kwa Mungu kuna milango. Milango hiyo nambari 1 ni Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ukimsoma al-Imamu al-Kadhim, bwana mkubwa huyu, pamoja na matatizo mengi yaliyomkumba, pamoja na kubakia gerezani miaka mingi, lakini uchamungu wake ni wa kupigiwa mfano. Na kwa nini asiwe mchamungu wakati Musa al-Kadhim tarabba fi baitin, ameleleka katika nyumba ya baba yake ambaye maulama akiwemo al-Imamu Malik ibn Anas, mmoja katika viongozi wa madhehebu nne kubwa za Kisunna, anasema siku zote alizokwenda kumtembelea baba yake al-Imamu al-Kadhim, kana la yakhlu min khisalin thalath, imma saiman au qaiman au dhakiran. Maneno haya anayasema al-Imamu Malik kwamba siku zote alizokwenda kumtembelea baba yake alizokwenda kumtembelea nyumba aliyoleleka al-Imamu al-Kadhim, nyumba ya al-Imamu Jaafar Sadiq, alikuwa bwana mkubwa huyu, imma amefunga au amesimama anaswali au anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo nyumba aliyoleleka al-Imamu al-Kadhim. Al-Imamu al-Kadhim, habari inayopokelewa na Maamun ambayo anamsifu Musa bin Jaafar na anaeleza wakati Musa al-Kadhim aka Madina, Maamun anasema aliingia Musa al-Kadhim kumsalimia baba yake Maamun. Anasema alikuwa ni mtu tumbo lake limegandamiana na mgongo wake, athari za sijida unaziona kwenye uso wake. Alikuwa ni a'badu nnasi fi zamane, alikuwa hakuna mtu mwenye kuabudu Mungu kama yeye kipindi chake. Na Harunu Rashid akamwambia mwanawe sifa zaidi ya hizo kuishiria uchamungu wa al-Imamu al-Kadhim, na akamwambia huyu ndio anastahiki kuwa kiongozi na kuwa imamu wa umma. Harunu Rashid akamwambia mwanawe, mimi ni kiongozi kwa nguvu na kwa upanga, lakini huyu ndiyo imamu. Lakini hata siku moja usije ukajaribu kuutaka huu ufalme niliyokuwa nao, wa ila ukijaribu basi nitakuua, kwa sababu almulku aqim, ufalme haujui kuzaa. Kwa hivyo Harunu Rashid alikuwa anathibitisha kwamba zama zake imamu wa nyoyo alikuwa ni Musa al-Kadhim, a'badu nnas, mtu aliyekuwa mcha Mungu zaidi hakuna kama vile Musa al-Kadhim. Tarikhi inatuambia ya kwamba al-Imamu al-Kadhim alikuwa anapomaliza kuswali swala ya asubuhi anasujudi sijidatu shukr, fala yarfa'u ra'sahu min as-sujud watahmid hatta yaqruba zawali shams. Alikuwa baada ya kumaliza swala ya asubuhi anasujudi, hanyanyui kichwa chake katika sijda, anamuhimidi Mungu hata yaqruba zawalu shams, mpaka jua likaribie kupinduka. Na alikuwa mwenyewe akikariri wakati wa sijda, a'adhuma dhambu min abdik falyahsun al'afu min indik, madhambi yamekuwa makubwa kwa mja wako, basi na uwe vizuri msamaha kutoka kwako. Wa kana yabki min khashyati llah, na alikuwa al-Imamu al-Kadhim kwa uchamungu wake akilia mpaka ndevu zake zikijaa machozi. Usiku ulikuwa unapoingia ni kama vile anavyowazungumza Amirul Mu'minin Ali katika khutba ya wachamungu, khutbatul muttaqin. Wachamungu wana sifa zao unapoingia usiku. Amma lailu fasafuna aqdamahum talina liayati alquran yurattilunaha tartila. Katika sifa za wachamungu unapoingia usiku huwa wamesimama wanaisoma Qur'ani kwa taratibu. Ndivyo alivyokuwa al-Imamu Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kana yabitu al-layla sajidan wa qa'ima wa yaqta'u an-nahara mutasaddiqan wa sa'ima. Ilikuwa usiku anaumaliza Musa al-Kadhim, anaumaliza katika sijida, anaumaliza kwa kusimama, na unapoingia mchana kazi yake kubwa ni kutoa sadaka, kazi yake kubwa ni kufunga. Na alikuwa Musa al-Kadhim idha waqafa baina yaday Allahi musallan au munajiyan au da'iyan arsala ma fi ainaihi min dumu'. Allahu akbar. Musa al-Kadhim alayhi salam alikuwa anaposimama mbele za Mwenyezi Mungu kwa kuswali au kuzungumza na Mungu au kusoma dua, basi machozi yanamtirizika, machozi yanatoka, ishara ya uchamungu wake, ishara ya takwa yake. Siku moja aliingia kwenye msikiti wa Mtume Madinatun Munawwara, mwanzo wa usiku, akasujudi sijida iliyokuwa ndefu mno. Tarikhi inatunakilia aliyokuwa akiyasema katika sijida hiyo. Katika aliyokuwa akiyasema, alikuwa akisema a'adhuma dhambu min indi falyahsun al'afwu min indik ya ahla taqwa wa ahla almaghfira. Maneno makubwa na mazito aliyokuwa akiyasema Al-Imamu Al-Kadhim. Tarikh inatunakilia mengi katika uchamungu, lakini vile vile tarikhi inatunakilia katika malezi yake alivyoweza kuwalea watu pamoja na mazingira magumu aliyokuwa nayo. Lakini tarikhi inatuelezea vile vile maajiz na karamat za kupindukia zilizothibiti na kudhihiri kwenye mikono ya Al-Imamu Al-Kadhim. Karamati nyingi, hadith wala haraj, nyingi, hadith wala haraj zilizotokea katika uhai wa Al-Imamu Al-Kadhim. Mimi nitataja mbili tu kwa haraka haraka kulingana na muda. Harun Rashid alitaka kumdhihirisha imamu kwamba ni mtu wa kawaida, si mcha Mungu wala hana daraja hilo analosifiwa. Akaalikwa kwenye chakula, akaitwa mtu mushawidha, mtu mushawidh, mtu anayefanya mazingaombwe, na alikuwa ni kutoka Hindi, bara la Hindi. Akamtaka mushawidh amuonyeshe Musa al-Kadhim kwamba wewe si chochote. Ikaletwa mikate, ikawekwa katikati mikate pale. Musa al-Kadhim alipowekewa mkate wake, mchawi huyu mwana mazingaombwe akaonyesha kidole chake, mkate ukawa unaondoka kwa Alimamu al-Kadhim. Kila akipeleka mkono basi mkate unaruka. Mbinu za kumdhalilisha Musa al-Kadhim baada ya kushindwa na kumuona si mtu wa kawaida. Alimamu al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kulikuwa na picha ya simba kwenye ukuta. Tarikhi inatuambia Musa al-Kadhim akainyoshea kidole picha ya simba iliyokuwa kwenye ukuta, akamwambia, wewe simba, toka hapo umtafune adui wa Mungu na mtume wake. Picha ile ikashuka, akabadilika simba. Simba yule akamtafuna mushawidhi yule na mwanamazingaombwe yule mpaka akammaliza, na akawa anaramba damu iliyomwagika. Harunu Rashidi akawa hajiwezi. Simba anamwambia Musa al-Kadhim, nipe amri kama kuna lingine nilifanye. Akatoa amri alayhi salam kumwambia simba, rudi ulipokuwepo. Simba akarudi pale pale kama picha ya kawaida. Huyu ni al-Imamu Musa al-Kadhim. Wana mengi walioyafanya maimamu, na ni kwa sababu kwanza ni akina nani, daraja lao kubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yao si nafasi ya kawaida. Lakini Wazaramu huenda wakaanza kuntilia shaka, mbona unawapa nafasi maimamu nafasi kubwa ya kupindukia? Sisi watu wa pwani na watu wa mwambao tumebeba kwenye vichwa vyetu karamat zilizofanywa na vitukuu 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 vya Musa al-Kadhim. Haitaki salawatu hiyo. Sio Musa al-Kadhim, vitukuu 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 vilivyoishi humu mwetu Dar es Salaam, mwambao, humu mote mmejaa karamat zilizotoka kwa masharifu ambao wanatoka kwenye mgongo wa Musa al-Kadhim na babu zake. Kwa hiyo tusishangae aliyoyafanya Musa al-Kadhim. Masharifu wa humu wamefanya mazito tu, mengi tu, mengi tu. Kenda kwetu Pangani huko, ukija hapa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu tuko Dar es Salaam, nyote watu wa Dar es Salaam, katikati ya mji hapa lipo kaburi. Palikuwa ni makaburi hapa katikati ya mji, lakini kaburi lile limeshindwa kuhamishwa. Kila walivyofanya harakati za kuhamisha imeshindikana, na mwisho kaburi likaachwa katikati ya mji peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ni sharifu ni kaburi la vitukuu vya nani? Vya Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika karamat za al-Imamu Musa al-Kadhim ni wakati yuko gerezani baada ya kubakia miaka mingi, wafuasi wa al-Imamu al-Kadhim wakakosa amani. Bwana mmoja anayeitwa Abu Hamza al-Bataini, bwana huyu akatoka akamtembelea imamu, akalipa pesa kuwapa askari magereza apate fursa ya kuingia ndani ya gereza. Akaingia ndani ya gereza, afwan, bwana Ali ibn Suwaid akaingia ndani ya gereza. Alipofika gerezani, imamu akamwambia, malladhi jaak, malladhi jaa bik, umeletwa ni nini? Kwa nini umekuja huku ndani? Umefuata kitu gani? Ali ibn Suwaid anamwambia, inna shauqa hamalani ilaik, Saidi wa Maulana, nakupenda, nimeshindwa kuvumilia, siku nyingi sija kuona, nimekuja kukuona, nimekuja kukutembelea. Inna shauqa hamalani ilaik. Alafu Suwaid, Ali ibn Suwaid akamuuliza imamu, akamwambia, Sayyidi, mata alfaraj laqad daqat suduruna. Sayyidi, farajan lini? Lini tutatulia? Lini changamoto za wewe kuhamishwa kutoka gereza kwenda gereza jingine zitamalizika? Lini utatoka gerezani ukae na sisi pamoja? Daqat suduruna. Faqala lahu alayhi salam, al-Imamu al-Kadhim akamwambia Ali ibn Suwaid, alfaraju qariban ya ibn Suwaid, muda sio mrefu faraja kutoka kwa Mungu tutakuwa nayo, usiwe na matatizo, faraja imekaribia. La ilaha illa Allah. Qala ibn Suwaid, mata sayyidi? Allahu akbar. Farajan lini?
Changamoto zitatumalizikia lini? Lini tutakuwa na wewe? Faqala yawma aljum'a duhan ala aljisri bi Baghdad. Faraj, changamoto zitamalizika siku ya Ijumaa mchana kwenye jisri Baghdad, kwenye daraja lililoko katikati ya Baghdad. Ibn Suwaid anasema kitu atiru farahan, anasema niliposikia maneno hayo kwamba faraj ni siku ya Ijumaa, ndiyo changamoto za al-Imamu al-Kadhim na Mashia zitamalizika, asema nilikaribia kuruka kwa furaha. Akhbartu ashabana, nikenda nikawaambia wenzangu, albishara albishara, sayakhruju Musa bnu Jaafar, Musa bnu Jaafar atatoka gerezani, matatizo yote yamekwisha. Anasema ulipofika mchana wa Ijumaa siku kama ya leo, tukakusanyika kwenye daraja la Baghdad. Ya la hauli lmufajaa, ajabu iliyotokea. Fabaina nahnu bilintidhar wa idha bijinazatin yahmiluha arba'atun min as-sajjanin. Asema tumekaa tunasubiria kutoka imamu gerezani, ghafla tunaona janaenza limebebwa na wafungwa wanne. Wafungwa wanne wamebeba janaenza. Janaenza hili thalathatun min alkhalf, watu watatu wamebeba nyuma na mtu mmoja ndiyo amebeba mbele upande wa kichwa. Kwa nini watu watatu wamebeba nyuma? Wamebeba nyuma lithiqli salasili wal aghlal. Al-Imamu Musa al-Kadhim baada ya kuuawa gerezani alibakia na nyororo alizokuwa amefungwa. Nyororo alizokuwa nazo zilikuwa ni nzito, ndizo zilizosababisha upande wa kwenye miguu watu watatu wabebe mwili wake na upande wa kichwa bebe mtu mmoja. Aqbalu bihi wadauhu ala al-ard, wakenda nao mwili wa al-Imamu Musa al-Kadhim wakauweka chini. Unawekwa chini mahala gani? Unawekwa chini darajani, mahali ambapo watu wote wanapita wanaona. Kashafu an wajhi, wakaufungua na uso wake. Hawakutosheka na hilo, akasimama mtu akawa anasema aliyetoka gerezani, huu hapa ni mwili wa Musa al-Kadhim al-Khariji, huu ni mwili wa Musa al-Kadhim ambaye ametoka kwenye dini, njooni muangalie mwili wake. Bwana mmoja aliyekuwepo Ali bin Suwaid aliyetoka anasema, nikenda kumwangalia Maulaya Musa bin Jaafar, nilipomuona na yeye falatamtu wajhi, nilijipiga kwenye uso wangu nikawa ninalia huku nasema, wa imama wa sayyida wa kadhima. Musa al-Kadhim akaondoka duniani kwa namna hiyo ya kutisha na namna ya kusikitisha. Lakini Suleiman ami yake Harun ar-Rashid akaandaa mazishi makubwa ya kuzikwa al-Imamu al-Kadhim alayhi salam. Bwana huyu alipotangaza mazishi yake, harwala nnasu ila hamli aljinaza, Watu wakenda kuchukua janaenza lake, akatayarishwa vizuri, wakapita naye wanakwenda kumzika katikati ya soko la Atwarin lililoko Baghdadi. Watu wakakusanyika wengi kumsindikiza Musa al-Kadhim. Jau ila al-Kadhimiyya, wakaja naye mpaka mahala panapoitwa Kadhimiyya, akazikwa bi'izzin wa ihtiram, akazikwa kwa heshima kubwa. Ma salabu jinazata, janaenza lake likabakia salama. Ma dasatuhu alkhailu bihawafiriha, hakuna farasi aliyemkanyaga kanyaga mwili wake al-Imamu al-Kadhim. Lakin harra qalbi, lakini kichwa changu hapa naiangalia Karbala, naangalia yaliyomkumba Abu Abdullah al-Husayn katika ardhi ya Karbala. Baqiya ala wajhi turab juthatan bila ras, alibakia juu ya mchanga, ni mwili ambao hauna kichwa. Lakini hawakutosheka na hilo tu, ikatoka amri kutoka kwa Umar bin Saad ibn Abi Waqqas as-sahabiyu al-jalil, ikatoka amri ya kwamba mwili wa Husaini ukanyagwe kwa nyagwe kwa farasi. Harra qalbi, kwa kweli ni jambo linahuzunisha na kusikitisha. Ma ghamadat ainahu aidi ahibbatihi wala jinazatuhu shilat bitawqiri faya ariyan warrihu tansuju thawbahu wa ya mayitan ma shayyauhu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka na kwa sharaf na utukufu wa msiba huu wa al-Imamu Musa al-Kadhim, Mwenyezi Mungu tunakuomba nguvu katika nguvu zako, tunakuomba taufiki katika taufiki yako ya Rabbi, kwa baraka za nyororo alizofungwa Musa al-Kadhim katika gereza na kuhamishwa kwake kutoka gereza nyingine mpaka jingine, Mungu kwa baraka ya yale yaliyotokea, tulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Tupe utulivu na amani katika sehemu zetu na katika majumba yetu. Tuondolee aina zote za maradhi tulizokuwa nazo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufungulie milango ya riziki, utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aina ya kheri na baraka na taufiki zimimine katika jamii yetu na katika familia zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.